Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa siku ya leo kunako dawati langu la Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na beki wa klabu ya Young Africans na nahodha wa timu hiyo Lamine Moro awatoa wasiwasi Yanga, wakati taarifa nyingine inahusiana na klabu ya Young Africans ambapo kwa upande wao watakuwa wanapimana nguvu na klabu ya African Lyon. Basi niweze kukusii tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na channel hii, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili usipitwe na zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba nahodha wa klabu ya Yanga Lamine Moro amesema kwamba afya yake imeweza kuimarika na mashabiki wa timu hiyo watarajie kumuona kwenye ubora wake wakati michezo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa timu yake itakapoendelea. Lamine Moro anayecheza nafasi ya mlinzi wa kati alikosa michezo minne ya mwisho ya kumalizia ngo ya kwanza baada ya kwenda kwao kutibiwa majeraha ya mguu aliyoyapata kwenye michezo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Ligi hiyo ngo ya pili inatarajiwa kuendelea kutimua vumbi Februari 13 baada ya kusimama kwa muda kuweza kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi na ile michuano ya kimataifa, ambapo kwa upande wa Kombe la Mapinduzi klabu ya Young Africans waliweza kusepa na kombe hilo kwa kuweza kuwatandika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 4-3. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Lamine Moro alisema kwamba baada ya kupata majeraha ya mguu aliomba ruhusa ya kwenda kutibiwa Ghana, lakini kwa sasa ni mzima wa afya na yupo tayari kuitumikia klabu yake. Nikimnukuu alisema kwamba kwa sasa ni mzima wa afya njema na nipo tayari kuitumikia timu yangu. Unajua, nilikuwa kwenye kipindi kigumu, nilikuwa nasumbuliwa na majeraha sehemu ya mguu, lakini baada ya kupata matibabu naona nipo vizuri na madaktari wameniruhusu kufanya mazoezi. Hayo ni maneno ya nahodha na beki wa kati wa klabu ya Young Africans Lamine Moro. Moro aliweza kuwataka mashabiki watarajie makubwa kwenye michezo iliyosalia, kwani wachezaji wote wa klabu hiyo wanaendelea kufanya mazoezi makali kuandaa na kujiandaa na mzunguko wa pili. Pia alisema akiwa kama kiongozi wa wachezaji atawahaminisha wenzake kucheza kwa kujituma, kuisaidia timu na kuwafanya mashabiki wafurahi wakati wote. Kumbuka Yanga inaongoza ligi ikiwa na pointi 44 katika michezo 18, ikishinda mechi 13, imeweza kutoa sare michezo mitano na inaendelea kushikilia rekodi ya kutopoteza mchezo tangu ligi ya msimu iweze kuanza hapa na mpya kabisa wa 2020 2021. Wakati huo huo, vinara wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara Yanga wanatarajiwa kupimana nguvu na timu ya daraja la kwanza. Hapa nazungumzia klabu ya African Lyon katika mchezo wa kirafiki utakaochezwa kwa siku ya kesho kunako uwanja wa Azam Complex pale maeneo ya Chamazi. Mchezo huo ni maalum kujiandaa na ligi mzunguko wa pili unaotarajiwa kuanza wiki ijayo, ambapo kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze huenda akawatumia wachezaji wake wapya aliowasajili kwenye dirisha dogo kutafuta mzunguko mzuri katika safu ya ushambuliaji. Cedric Kaze alisema kwamba hivi karibuni kwenye mkutano na waandishi wa habari, sababu za kuweza kuboresha kikosi hicho ni kutaka kuendelea katika ubora, kuendana na ratiba za ligi ambazo wakati mwingine hupangiwa mechi mbili ndani ya wiki moja. Nikimnukuu alisema kwamba tunataka kuendelea kuwa bora, wengine wakipumzika, wengine wanacheza kwa kupeana nafasi ili kusaidia kila mmoja kuwa katika kiwango kizuri. Hayo ni maneno ya kocha huyo Cedric Kaze. Wachezaji waliweza kuongezwa kwenye safu ya ushambuliaji ni Fiston Abdul Razak na Saido Ntibazonkiza wanaopewa nafasi ya kuweza kuongeza ubora katika safu hiyo iliyokuwa ina matatizo huko nyuma, ambapo Cedric Kaze alisema kwamba Ligi mzunguko wa pili inaweza kuwa ngumu zaidi kwao, kwani kila mmoja anajipanga katika kutimiza malengo waliojiwekea. Kocha huyo alisema kwamba wachezaji watakaoweza kuonesha ubora kuanzia mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Africa Lyon ndio watakaopewa nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza kwenye michezo zijazo. Alisema atafanya mabadiliko kwa kuangalia ni nani yuko vizuri kwa wakati huo, kuanza mazoezini hadi kwenye mechi, ili kuweza kuongeza ushindani na kuweza kufikia malengo walioweza kujiwekea. Kumbuka malengo ya klabu ya Yanga ni kuhakikisha wanatwaa taji la ligi kuu ya Tanzania bara na wameweza kushusha nyota watatu kunako kikosi hicho. Hapa namzungumzia Mwamba Saido Ntibazonkiza, Feston Abdulrazaki pamoja na Dickson Job, ambapo Feston Abdulrazaki, mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga, amesema kuwa sababu kubwa ya kusaini mkataba ndani ya timu hiyo ni ukubwa wa timu hiyo. Feston, raia wa Burundi, aliweza kumalizana na mabosi wake hao na aliweza kusaini dili la miezi 6 baada ya kufikia makubaliano mazuri na uongozi wa timu hiyo ya Yanga Sport Club. Mrundi huyo anaungana na kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ambaye tayari ameshaanza kutumika ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Feston Abdulrazaki alisema kuwa ukubwa wa klabu ya Yanga nje na ndio umemshawishi yeye kuweza kujiunga na timu hiyo kwenye msimu huu. Nikimnukuu alisema kwamba nimesaini Yanga kwa kuwa ni timu kubwa na inajulikana nje na ndani ya nchi, hivyo nami nimekuja pia kuungana na timu hii. Najua wengi wanapenda kuona nitafanya nini, wasiwe na mashaka, nitafanya vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Hayo ni maneno ya Feston akiwaweka mashabiki wa Yanga attention na kuambia kila kitu kitakuwa sawa. Kumbuka Yanga ipo nafasi ya kwanza chini ya kocha mkuu Cedric Kaze, ina pointi 44 baada ya kucheza mechi 18 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Nikukumbushe tu Yanga hadi hivi sasa wana mabao 29 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo Yacouba Songne kwa upande wake yeye ana mabao 4 ndani ya kikosi hicho, sawia na Deus Kaseke pia naye ana mabao 4 akiwa ni mzawa mwenye mabao mengi ndani ya kikosi hicho cha Da Young Africans. Nyota mwingine wa Yanga ambao ana mabao 4 ni nahodha wa timu hiyo Lamine Moro, ambapo pia naye ana mabao 4. Pia kuna Michael Sarpong, mshambuliaji huyu ambaye ndo anaongoza safu ya ushambuliaji akiwa na mabao 4 hadi hivi sasa, na hawa ndo nyota ambao wako kikosi cha Young Africans wenye mabao manne manne kila mmoja, wakati anayeongoza kwa kupachika mabao ni John Bocco Rafael Bayo akiwa na mabao 8, akifuatiwa na Meddie Kagere pia, ambaye wote wachezaji wao wote wanatokea ndani ya klabu ya Simba na kila mmoja ana mabao 8 8.